Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan أدخرها إلى يوم العرض والحساب. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake na rehema zake ametufikisha katika siku ya leo. Hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufanya mambo ya kheri mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na jamaa zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah katika hutuba yetu tuzungumzia azkal a'mal fi afdalil ayyam, matendo yaliyokuwa bora kufanya ndani ya masiku bora, matendo bora ndani ya masiku bora. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala namna ambavyo anavyoweka baadhi ya nyakati zinavyokuwa na uchangamfu katika ufanyaji wa ibada. Mathalan, unakuta kuna mwezi wa Ramadhani karibu mwezi mzima, lakini mwezi huo huo ndani yake pia kuna kumi bora ambalo ni kumi la mwisho. Lakini pia baada ya hapo watu wakimaliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja anaweka tena miezi mitakatifu. Wanapumzika mwezi mmoja tu Shawwal, ikiingia Dhulqaada kwa maana mfungo pili, watu wanakuwa wameingia katika miezi mitakatifu, miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu wasijidhulumu wenyewe. Kwa hiyo kuna mwezi wa Dhulhijja, wa Dhulqaada kwa maana mfungo pili, unafuatia na mwezi wa Dhulhijja ambao ni mfungo tatu, na unafuata mwezi wa Muharram ambao ni mfungo nne. Hii yote ni miezi mitakatifu na ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka waja waendelee au wafanye matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu ndani yake kuna manyongeza ya malipo. Lakini angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi mitakatifu, lakini pia akaweka masiku 10 bora ambayo yapo ndani ya mwezi wa Dhulhijja.
Mwezi wa mfungo tatu, kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Haya masiku 10 yanaitwa ni masiku bora duniani au ya mwaka, katika mwaka. Masiku haya ukitaka uone ubora wake na namna yalivyo ya kipekee, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ameyazungumza. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajri wa layalin ashri washaf'i wal watr. Allah anazungumza wal fajr, anaiapia alfajiri kwa maana ni muda ambao muhimu sana katika maisha ya Uislamu. Lakini pia akaapia walayali na ashri, na akayapia masiku 10. Wanawachuoni wengi wa tafsiri masiku 10 ya hapa wanasema yaliyokusudiwa ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Allah akazungumza wa shaf'i wal watr, na akazungumzia masiku ya Shafi. Shafi hasa inakusudiwa ni ile mwezi 10 kwa maana siku ya kuchinja, wal watr na witri kwa maana ile mwezi 9 ambayo ni siku ya Arafa. Ukiangalia hii sura, hizi aya chache tu tatu takriban au mbili, unaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyozungumzia kwa umuhimu wa masiku haya yaliyokuwa bora. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake ameweka wazi akisema, inna afdala ayami dunya ayyamul ashr, hakika masiku bora katika masiku ya dunia haya au na mzunguko wa mwaka ni yale masiku 10 ya Dhulhijja. Ndugu yangu Muislamu, masiku haya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi kwamba mtu akifanya matendo mema katika masiku haya inakuwaje. Hadith ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku au masiku kwenye masiku hayo matendo mema anayoyafanya mtu yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo anayoyafanya ndani ya masiku haya 10. Haina maana masiku mengine ukifanya hayapendezi. Imekuja lugha ya ahabu, yanapendeza sana. Masiku mengine ukifanya matendo mema yanapendeza, ndani ya masiku 10 yanapendeza sana. Kuna nzuri na nzuri zaidi. Ndani masiku haya 10 matendo mema mtu akiyafanya yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakimuuliza, ya Rasulallah, wala aljihadu fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, yani hayo matendo namna yanavyopendeza kwa Allah hivi hayafanani au hayalingani hata jihadi, mtu anayekwenda kupambana kwa ajili ya Allah, anayekwenda vitani kupambana, pengine ametoa mali yake na uhai wake, hajui kama atarudi au harudi. Mtume akawaambia, wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi haifanani. Yani matendo haya yanapendeza zaidi kuliko hata jihadi. Illa rajulun, isipokuwa Mtume akamvua mtu ambaye sasa yeye atakuwa anapendeza sana kuliko hayo matendo aliyofanya mtu ndani ya masiku haya. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye aliyetoka kwenda vitani, yeye mwenyewe katoka na pia mali yake ametoa itoe msaada kwenye maandalizi ya vita. Yani mali yake ametoa na yeye mwenyewe kule kwenye uwanja wa vita vyote vikapotea, yeye mwenyewe akafia vitani na mali aliyoitoa haikurudi, ikaishia huko huko vitani. Huyu ndiye atakuwa amemzidi au ndiye atakuwa amependeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hebu mimi na wewe tujiangalie namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kuyapata masiku haya. Kufika kwetu ndani ya masiku haya maana yake ni kwamba ni fursa kubwa sana, masiku 10. Lakini ni fursa kubwa sana. Kila unachokifanya basi fahamu kwamba hicho kizuri kinapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ungekifanya kwenye masiku mengine. Ndugu yangu Muislamu, Inastahili uko wewe kuyahusisha masiku haya, kuyapa umuhimu sana katika maisha yako na kupupia sana. Kwanza kabisa kupambana na nafsi yako. Nafsi yako ilazimishe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile ukithirishe na ufanye wingi wa kufanya aina mbalimbali za kheri na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hii ndiyo hali ya waja wema namna walivyokuwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waja wema ndivyo walivyokuwa. Masiku haya walikuwa kwao ni muhimu mno. Mtu anaanza kujiangalia yeye mwenyewe kwanza, kufanya matendo ya lazima kwake yeye mwenyewe, lakini baada ya hapo yale matendo ya ziada ambayo ni matendo ya kheri yenye njia za kheri za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ayul a'mali afdal fi hadhihi al-ayyam, ni matendo gani hayo bora katika masiku haya? Kuna matendo maalumu special katika masiku haya au matendo gani? Kuna baadhi ya masiku unaweza kukuta yana mambo maalum. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani unakuta kuna ibada maalum zenyewe ndani ya Ramadhani tu, zikiisha Ramadhani huwa hazifanyiki. Swala ya tarawih haiswaliwi kwenye miezi mingine. Kuwa mcha Mungu utakavyokuwa, huwezi kuswali tarawih mfungo pili, huwezi kuswali tarawih labda mfungo sita, huwezi kuswali tarawih sijui Dhulhijja mfungo tatu, huwezi. Ni matendo maalumu ndani ya masiku maalum. Je, na haya masiku 10 yana matendo maalum? Ndugu yangu Muislamu, matendo hasa yanayofanywa ndani ya masiku haya sio kwamba kila siku ina tendo lake maalum, bali ni matendo mazuri kwa ujumla wake. Ni matendo mazuri kwa ujumla wake. Ingawa yapo mengine ambayo hawafanyi ila wale pengine waliokwenda kwenye hija na hawayafanyi isipokuwa wao kule tu. Pengine ukiwa huku wewe labda pengine unaweza kusema maalumu hasa labda funga ya Arafa, kwa nia ile, kwa maana ya Arafa ambayo haipatikani ila siku yake maalum. Sasa matendo gani hayo mazuri ya kuyafanya? Matendo yapo mengi. Moja ya hayo kwanza kabisa ni mtu kuswali swala za faradhi. Yaani kuhakikisha swala za faradhi, swala tano unaswali. Lakini pia swala za sunna baada ya swala za faradhi, kuswali swala za sunna kwa ujumla wake. Lakini pia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salatu ala nabii, kumswalia Mtume. Pengine ni ibada ambayo mtu anaweza kaona kumswalia Mtume ni kumswalia Mtume. Lakini pia vile vile kuweza kuwapatanisha watu ambao wenye ugomvi. Watu wanagombana, hawaongei, wewe ukaenda kuwasuluhisha. Kule kuwasuluhisha sawa sawa walikuomba au pengine wewe ukaona wao hawana namna na hakuna aliyekuja kuomba bwana utusuluhishe mimi na yule, lakini wewe ukatumia muda huo ukaenda ukawasuluhisha watu hao. Lakini pia vile vile miongoni mwa matendo mema katika masiku haya, idkhalu surur, ni kumpa mtu au kumpa mwenzako furaha. Yani kumfanyia mwenzako jambo ambalo ukimfanyia litamuingizia furaha. Kama ana majonzi basi ukamuingizia furaha. Mfanyie jambo ambalo lenye furaha. Kumlisha yule ambaye pengine alikuwa na uhitaji, kumuondolea shida au tatizo yule ambaye pengine mwenye shida, kile ambacho unachoweza kuhakikisha kwamba unamuingizia furaha au unampa furaha mwenzako. Lakini pia miongoni mwa matendo yaliyokuwa bora ndani ya masiku haya, an-nafaqatu ala zawjati wal aulad, ni kuwahudumia, kwa maana mtu kuhudumia mke wake au wake zake na watoto wake, kuihudumia familia yake. Lakini pia vile vile miongoni mwa matendo mema ambayo unaweza ukayafanya ndani ya masiku haya ni mtu kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wake. Kama vile ambavyo pengine mtu anaona umuhimu yeye kuihudumia familia, kwa maana ya watoto wake na yake na mke wake. Lakini tunapoizungumzia familia inaingia mpaka wazazi wake na wale ndugu zake. Kwa hiyo kuangalia vizuri wazazi wake mtu, kama alikuwa yuko nao vibaya, haongei nao vizuri, basi huu ni muda ambao yeye wa kutumia aweze kuongea nao vizuri, aweze kuwaingizia furaha ndugu zake na wazazi wake. Lakini pia vile vile istighfar, kuomba msamaha, kuwaombea dua waumini na kujiombea mtu yeye mwenyewe.
Yani ndani ya masiku haya mtu akithirishe mno kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akithirishe mno kuomba msamaha. Lakini pia miongoni mwa matendo asiyam, kufunga katika masiku haya. Masiku haya 10 mtu unaweza ukayafunga yote, kwa maana tunayozungumzia 9 kutoka mwezi mosi mpaka mwezi 9, na ile mwezi 10 kwa maana ile kutoka kabla ya sala ya Idi kuwa hujala chochote, tokea umeamka hujala chochote mpaka unaswali swala ya Idi mpaka unarudi, ndio inasema kufunga haya masiku 10. Lakini hasa uhakika unayafunga kutoka siku mwezi mosi mpaka mwezi 9, na ile mwezi 10 kwa maana siku yenyewe ya Idi ile kuanzia asubuhi yake huli mpaka unavyokuwa umemaliza kuswali. Kwa hiyo kufunga kwa ujumla wake. Lakini pia vile vile hususan funga ya Arafa, kwa maana ile mwezi 9, kuanzia mwezi mosi unahesabu Dhulhijja 2, 3, ile mwezi 9 ambayo unakuta wale mahujaji waliokwenda kusimama, waliokwenda kufanya ibada ya hija ambao wapo kule, wao wanakuwa siku ile wamesimama katika viwanja vya Arafa. Lakini pia vile vile alqiyam, kusimama mtu usiku, yani akasimama usiku akawa anasali sala za sunna, anauhuisha usiku wake kwa kusoma Qur'an, kuleta istighfar, kuleta adhkar, kumswalia mtume, kuomba dua na kufanya chochote kile ambacho kilichokuwa cha kheri. Na jambo lingine lilokuwa bora, qira'atul Qur'an au al-Qur'an qira'atan wa sam'a. Qur'an iwe ni kuisoma ama kuisikiliza, uwe unasoma wewe mwenyewe au unasikiliza. Jipe muda kuhakikisha kwamba Qur'an unaisoma ama unasikiliza, sio unasikia. Maana kuna wengine Qur'an huwa yeye akisema Qur'an basi huwa muda wake ni kusikia Qur'an, sio kuisikiliza. Mfano mtu yupo na kazi zake, lakini kwa kuwa kuna redio anaamua tu kufungulia redio yake, alafu yeye yupo kule anaendelea na kazi zake, haisikilizi huku, sio lengo lako kusikiliza redio. Kwa hiyo Qur'ani huwa unaisikiliza hasa, maana yake utenge muda wako kama dakika 20, 50 unasikiliza Qur'an. Lakini pia vile vile kuleta adhkari za aina mbalimbali, nyiradi za aina mbalimbali, zile za asubuhi ama za jioni na nyinginezo. Silatur rahim, kuunga undugu. Kama mtu yani na ndugu zake alikuwa mahusiano yao sio mazuri, basi huu ndio muda ambao kuyafanya mazuri mahusiano yake yeye na ndugu zake. Lakini pia vile vile sadaka, kukithirisha mno kutoa sadaka, kukithirisha mno kutoa sadaka. Haya ni miongoni mwa matendo mema ambayo mtu akiyafanya ndani ya mwezi, ndani ya masiku haya 10, basi matendo hayo yanapendeza sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kingine miongoni mwa matendo mema, al-iqla'u 'anil maasi, mtu kujitoa kwenye maasi. Kama kulikuwa na maasi na madhambi fulani wewe unapenda kuyafanya, basi huu ndio muda wako ambao wewe wa kujitoa. Jitoe huko urudi kwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mengineyo miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema na mazuri. Ukitaka upate kipimo kidogo tu nitajuaje? Basi kila lile tendo ambalo unajua, kwa mfano hili nikilifanya halafu Mungu akaamua kunichukua muda huo huo, je, unajisikia utaridhika au huridhiki? Yaani unalolifanya si unalijua, halafu baada ya hapo ujue Mwenyezi Mungu ananichukua sasa hivi. Kama unaona ananichukua na hili linamridhisha, basi lifanye, na ndio hilo itakuwa tendo jema. Kama utakuwa unaona akinichukua sasa hivi itakuwa ni shida, maana yake itakuwa sijamridhisha bali nimemkasirisha, basi hilo liache na ujingoe, usiwepo huko kabisa. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Usikum thaniya wa nafsi bitaqwallah. Ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia miongoni mwa matendo mazuri ambayo Muislamu anatakiwa pia yawe ndani ya mawazo yake, adhabhu au al-udhiya, kuchinja. Yani kuanzia leo mtu awe anajitahidi apange bajeti zake, ajue kwamba ikifika ile mwezi 10 na zile siku tatu zinazofuata, kwa maana 11, 12, 13, akiwa na uwezo aweze kuchinja. Ndugu zangu Waislamu, swala la kuchinja ni ibada kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio maana unakuta hadi ndani ya Qur'ani imekuja fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, lakini pia vile vile uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo hapa inakusudia swala yenyewe, inakusudia swala ya Idi, Idi ile kubwa kwa maana Idi la Adha, lakini pia vile vile uchinje kwa maana kichinja cha udhiya. Ndugu yangu Muislamu, kuchinja kwa maana ya udhiya ni sunna iliyotiliwa mkazo katika kauli ya jumhuri la ulama. Wanawachuoni wengi wa Kiislamu wanasema kuchinja ni sunna iliyotiliwa mkazo, iliyosisitizwa. Na baadhi ya maulama wengine wanasema kuchinja kwa yule ambaye mwenye uwezo inakuwa ni wajibu, ingawa kauli yenye nguvu ya wanawachuoni wengi kuchinja ni sunna yenye kutiliwa mkazo sana. Na kwenye kuchinja ndani yake kuna kuonesha ile mtu tauhidi yake ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Amemchukua mnyama wake, ametoa pesa yake, anachinja kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na ili mtu apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu kwenye jambo hili la kuchinja kuna kisa chake maalum ambapo utakiona kimo ndani ya Qur'an, kimo ndani ya Qur'an. Kwenda kwenye sura Safat utaikuta imezungumzwa kwa maana kisa cha Nabiiullah Ibrahim na mtoto wake. Ndugu yangu Muislamu, lakini yule ambaye anayetaka kuchinja, kuna masharti na vigezo vya kuzingatia. Kwanza, wanyama ambao wanaofaa kuchinjwa kwa maana ya udhiya ni wanyama wanaoitwa wanyama hoa au wanyama naam. Hawa ni wanyama ambao kwa maana ya ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini pia wanyama hawa, kila mnyama mmoja naye pia ana vigezo vyake. Ukianza vile vigezo vya ujumla, kinachukuliwa kigezo kimoja kimoja cha umri wa kila aina ya mnyama unataka kuchinja. Kondoo asipungue miezi 6. Mbuzi asipungue mwaka mmoja. Ng'ombe asipungue miaka 2 na ngamia asipungue miaka 5. Kwa hiyo mnyama unataka kumchinja, hakikisha hivi vigezo unavizingatia. Kwenye mbuzi awe na miezi mwaka mmoja na kuendelea, kondoo miezi 6 na kuendelea, ng'ombe miaka 2 na kuendelea, lakini pia ngamia miaka 5 na kuendelea. Na yule ambaye anayetaka pia kuchinja, lazima hao wanyama anaotaka kuwachinja, lazima wanyama hao wawe wameepukana na aibu. Wasiwe wanyama ambao wamekonda sana, wasiwe wanyama ambao ni viguru, pengine kwa maana wamekatika miguu au wana chongo. Wawe wanyama ambao wanaofaa kisheria kuchinjwa, waliokidhi vigezo. Lakini pia huyu mchinjaji mwenyewe ambaye ameweka nia kwamba anataka achinje, basi naye pia vile vile anatakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anatuambia kwamba idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhiya, pindi mtakaopouona muandamo wa Dhulhijja, kwa maana Dhulhijja ikiwa imeshaandama tayari, mmeingia mfungo tatu, na mmoja wenu akakusudia kuchinja udhiya, falyumsika an sha'rihi wa abfarihi, basi hakikisha anajizuia, hanyoi wala hakati kucha zake. Unapotaka kuchinja, basi kuanzia leo unatakiwa uweke, yani usije ukanyoa nywele zako wala ukakata kucha zako, kama vile ujifananisha na wale ambao waliopo kwenye nini, kwenye ibada kule ya hija. Ndugu yangu Muislamu, tusilifanyie ubakhili sana jambo hili. Hebu kila mmoja ajitahidi asione ubakhili kutoa akaamua kuchinja, bajeti yake ikiwa kwa ajili ya kuchinja. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawazungumzia wale watu wabaya na ubakhili waliokuwa nao kwenye mambo ya utiifu, kwenye mambo ya Allah. Ha antum haula, hawa nyinyi mnawaita litunfiku, tud'auna litunfiku fi sabilillah, mnawaita ili watoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminkum man yabkhal, lakini miongoni mwenu hata kwa kulinganiwa, kwa kuhamasishwa, bado miongoni mwenu kuna ambao wanafanya ubakhili. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, anayefanya ubakhili ajue ubakhili huo anajifanyia yeye mwenyewe. Maana yake ni kwamba ubakhili utakaofanya wewe ndiye utakayepunjika. Kama uwezo unao, Na ukaamua kuto kuchinja bila sababu yoyote ya kisheria, huna udhuru wote, lakini ukaamua tu usichinje, usije ukafikiri kuna uliyemkomoa, bali wewe mwenyewe ndiye utakayekuwa umepata hasara. Kwa sababu gani? Hutopata zile fadhila za wanyama au thawabu za mtu ambaye alifanya nini, aliyechinja. Na tunajua kwamba kuchinja tumesema ndani ya siku 4. Pengine wengine tumezoea kwamba kuchinja ni siku ile watu wanaswali hivi ndio siku ile ile, ni siku ile na siku tatu zinazofuata. Yawezekana siku ile ya kwanza ukakosa au ukawa na udhuru wowote, ukaja ukachinja siku ya pili yake, kwa maana mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuyafanya matendo yaliyokuwa mema ndani haya ya masiku yaliyokuwa matukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.